Akabeba ujauzito akazaa akazaliwa Yesu Kristo. Wanawake walitumika katika wokovu. Mnatudhalilisha na kumfedhehesha Bwana mnapoidharau mili yenu na kuishusha thamani na kuianika. Na watia moyo katika mikutano hii, rudisheni thamani ya mili yenu. Ninyi sio vyombo vya starehe. Ndio maana mnaona leo hata kuna madanguro, wadada wamepanga mistari wanajiuza na kadhalika, na wengine ukiwafuatilia ni wadada kabisa wanaoweza kuolewa na wakatunza familia zao, lakini kwa sababu kuna nguvu nyuma yake wanasimama kujiuza. Baadhi ya dhana zilizoko katika swala la ndoa za wake wengi ziko mahali hapo, naomba nisizieleze sana, lakini hebu tutafakari mambo yafuatayo. Mafungu haya. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hiyo ni Mwanzo 1:27. Mathayo 19:4 anasema, akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mwanamume na mwanamke, sio wanaume na wanawake. Alafu ngoja niwaambie hiki kitu. Mungu angejua kwamba mwanamume anatakiwa kuwa na wanawake wengi, Adamu angeumbiwa wanawake wengi, lakini aliumbiwa mmoja peke yake. Lakini sikiliza, Wakorintho ya kwanza 7 mstari wa 2. Alo, sikiliza hili fungu la pekee. Anasema hivi, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake, sio waume, wake mwenyewe. Ni wewe peke yako, wa kwako. Hebu nione mikono ya wale ambao mko kwenye ndoa ya mume mmoja na mke mmoja, nipungieni mkono mkisema amina. Sasa angalizo, shikilieni sana ndoa zenu, maana vibaka wa ndoa leo ni wengi. Shika, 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 shika. Umesafiri, usimpe nafasi mke wako, mpigie simu mara kwa mara, mkipu bize, maana wewe ukizembea kuna watu watampigia simu. Wewe jifanye uko bize na ofisi. Lakini sikiliza, katika mafungu haya Mungu alipoumba wanandoa katika bustani ya Edeni, aliumba mwanamke na mwanaume. Yes, naomba hiyo nisirudie, nisonge mbele kidogo. Hasara ya kuwa kwenye ndoa ya wanawake wengi, hasara ziko hapa. Wamama mnisikilize vizuri. Hasara ziko hapa. Namba moja, husababisha wivu na migogoro ndani ya familia. Yes. Anaondoka na wengine mpaka wanaenda kwa waganga, anasema nataka nimloge wiki nzima baki kwangu. Wivu na migogoro. Lakini namba mbili, hupunguza umoja wa ndoa. Leo yuko kwa huyu, kesho yuko kwa huyu. Anapokuwa kwa yule, huyu anabaki mpweke ndani. Aisee, mlioolewa kwenye ndoa ya wake wengi, Mungu awatie nguvu. Namba tatu, ndoa ya wake wengi huongeza mzigo wa kiuchumi. Na wanaume wanaopenda kuoa wanawake wengi ni wakwepa majukumu. Maana akija kwa Jessica hajaivisha, anakwenda kula kwa Diana. Akienda kwa Diana hajaivisha, anakwenda kwa Mwavita. Hivi Mwavita ni mwanamke? Sawa, Mwambene. Mwambete. Maana hizi mwa naona huku ziko nyingi sana. Lakini namba 4, huathiri afya ya kihisia na kisaikolojia. Hii muisikie vizuri. Mwanamume mwenye wake wengi anawanyanyasa kisaikolojia, kwa sababu anapomletea kilo nyama ya kilo 1, anasema labda kwa yule amepeleka kilo 2. Wanawake walio kwenye ndoa za mitala asilimia kubwa wameathirika kisaikolojia kwa sababu hawaamini. Lakini pia huweza kuharibu malezi ya watoto. Unakuwa na watoto wanaotoka kwa mama wawili. Sasa namna ya kubalance malezi inakuwa changamoto, inapunguza usawa wa upendo, lakini pia ni chanzo cha magonjwa katika ndoa. Yes, ni chanzo cha magonjwa katika ndoa. Na ningeweza nikakwambia sio tu magonjwa ya kimwili, hata ya kiroho. Wewe mwanamke, Biblia inasema wewe mwili wako ni mtakatifu na mume wako mwili wake ni mtakatifu. Sasa nakuoa wewe mwanamke uliyebarikiwa, lakini bado anakwenda kulala na mwanamke mwenye mikosi, mwenye familia yenye mikosi, na ile mikosi anapokuja kwako akikutana na wewe kimwili, na wewe unabeba mikosi yake. Ni chanzo cha mapepo na magonjwa mbalimbali. Faida za kuwa kwenye ndoa ya mume mmoja na mke mmoja, unakuwa umefuata mpango wa Mungu kuhusu ndoa, lakini pia unajisaidia wewe mwenyewe kuweka uaminifu katika ndoa, lakini inaondoa ubinafsi, inapunguza magonjwa ya zinaa, inafanya familia kuwa katika umoja, watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Sisi kwetu tulizaliwa 12, mama mmoja na baba mmoja, safi kabisa. Huenda na mimi nitavuka hapo. Sasa sikiliza, Ushauri kwa vijana, sikiliza, ninamalizia. Ushauri kwa vijana, sikiliza. Vijana mnaonisikiliza, sikiliza mahali hapa. Ushauri namba 1, muombe sana Mungu akupe mume au mke wako mwenyewe. Acha kumendea mume wa mtu. Nitoe ombi jioni ya leo, kama kuna dada aliyeshikilia mume wa mtu leo, rudisha kwa jina la Yesu. Maana yule dada anapolia, machozi yale utayalipa. Usifurahie wewe kutolewa auti wakati kuna dada anakula nyadundwe kila siku. Nyadundwe kule kandaziwa hamwezi kuelewa. Anahangaika, wewe unavaa unabadilisha nguo, dada analia na wewe umeshikilia mume wa mtu. Rudisha kabla hujalipa gharama. Namba 2, binti, usiingie kwenye ndoa ya mitala hata kama umechelewa kuolewa. Tulia, Bwana atakuletea mwenzi wako. Acha kuingia kwenye ndoa ya mitala. Lakini pia kama kuna mwanamke ameteka mume wa mtu, usifurahie, maana machozi ya mwanamke mwenzio utayalipa. Mwanamke no. Mwanamume usiwakusanye wanawake kama bidhaa. Ridhika na mke mmoja. Wanaume mlioko mahali hapo mnipungie mkono. Ridhika na mwanamke mmoja, hao sio bidhaa. Sikiliza, Biblia inamalizia kwa kusema hivi. Hey, hili fungu nalipenda sana. Ni kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 18. Anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe, sio mabirika, birika. Kama umekaa na mwenzi wako mwambie kunywa maji ya birika lako, na maji yenye kububujika katika kisima chako usitawanye chemichemi. Mungu awabariki mnapopanga kubaki waaminifu, mkinywa maji yanayotoka katika visima vyenu, mkikubali kuridhika na mke mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Njombe Net Event 2026.
Tumaini lenye baraka.
Tumaini lenye baraka.
Njombe Net Event 2026.
Remaeli, naona umejizatiti hakika.
Kwa tangazo la mchungaji, nimeona Kristo wa neema yote. Nimeamua na mimi nichukue koti.
Naam. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, natumaini ya kwamba umebarikiwa vizuri na kipindi kizuri cha familia. Na sasa tunaungana na Kija Mpunzi katika kipindi kingine cha Nyayo za Mpekuzi siku ya leo.
Naam, na siku ya leo Kija Mpunzi yuko pale Makambako akipekua pale katika soko la nyanya, naye tunatumaini tunaungana naye muda si punde akiwa pale sokoni na akiwa anaangalia katika kituo ambacho watu takribani 100 wanakuwa wakishiriki na wakitazama matangazo haya moja kwa moja.
Nikukumbushe, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0677 090 742. Kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, utuambie unaitwa nani na kituo chako ni kipi na idadi gani ya watu ambao wanashiriki katika kituo hiko siku ya leo.
Asante sana ambaye unashiriki nasi kutokea pale Goma 98.5. Asante sana wewe ambaye unashiriki nasi kutokea pale Bukoba 99.3, pale Kibondo 103.9, pale Bariadi 94.7, nawe wa Shinyanga 99.5. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunabarikiwa hapa katika kituo kikuu kilichojaa, kilichofurika watu kutokea pande mbalimbali hapa Njombe.
Lakini pia kule Marekani, Dr. Sozana Katuli anatufuatilia vizuri, anasema watu wa Njombe mbarikiwe sana kwa kushiriki mikutano hii.
Naam, na wale ambao wanashiriki nasi kutokea pale baa pale Vikindu, kuna baa ambayo iko pale na kuna kituo. Mungu awabariki sana, nasi tuko pamoja nanyi na Mungu awabariki sana.
Kutoka katika chuo cha CBE pale Mwanza, anasema zaidi ya watu 50 wanafuatilia vipindi hivi moja kwa moja na wanabarikiwa na matangazo ya Njombe Net Event.
Kutokea pale Chato 101.2, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Babati 97.1, asante kwa kuendelea kushiriki. Na nikukumbushe tu wewe ambaye unatufuatilia, matangazo haya yanafasiriwa kwa lugha ya alama, lugha ya Kiingereza, lakini pamoja na lugha ya Kiarabu, tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, pale India wanatufuatilia hivi sasa kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, wanasema wanabarikiwa na vipindi mbalimbali.
Kutoka hapa Njombe mjini. Na sasa Kija Mpunzi yupo tayari. Kija, habari ya kwako?
Salama Jose, habari ya kwako?
Hapa ni njema kabisa, nipo na Remaeli Joseph. Tuambie hivi sasa uko wapi hapo?
Asante. Nina ripoti kutokea hapa Makambako, takriban dakika namaanisha kilomita 62 kutoka mahala ambapo kipo kituo kikuu cha Njombe, pahala ambapo mnaendelea na mahubiri haya ya satellite, na nyuma yangu ni moja ya soko maarufu ambalo linasifika kwa biashara ya nyanya. Ni soko la nyanya linafahamika hivyo. Na nilifurahi kusikia kwamba leo siku ya Alhamisi, miongoni mwa washiriki ambao wanashiriki katika kituo hiki wamekuja kuimba, ni wanakwaya, na kwa hivyo soko hili linahudumia maeneo mengi, na nilifurahi kusikia kwamba pamoja na hayo kutokea hapa katika kituo hiki cha soko la nyanya, nyanya hizi zinakwenda Zanzibar, zinakwenda nje ya nchi, kwa hivyo wanasambaza nyanya za kutosha. Nikawauliza, je, ni kusambaza nyanya tu ama pengine na neno la Mungu kupitia Njombe Net Event? Wakasema ndio, na mimi nikatamani kuja kufanya mazungumzo hapa, kusikia na kufahamu hasa, kwa sababu ATAPE wameniwezesha kuzikata kilomita vichaka na mipaka kuikwepa, na hatimaye sasa Rehema na Joseph niko hapa katika soko hili la nyanya, na natamani kufanya mazungumzo na mchungaji wa eneo hili wa mtaa wa Makambako, ambaye yeye alihakikisha kwamba anatuonyesha eneo hili na lakini pia alihakikisha ya kwamba soko hili la nyanya linakuwa sehemu ya kituo, na niliambiwa kwamba si kituo hiki tu, soko la nyanya, wana vituo zaidi ya vitatu bila shaka ambavyo hivi vimewekwa sokoni. Habari za saizi mchungaji?
Salama.
Unaitwa nani? Unaitika?
Naitwa Mchungaji Yared Nkoswe.
Mchungaji Nkoswe, tuambie ni kwa nini tumedhamiria kuweka vituo kwa takriban vituo vitatu kwa maeneo tofauti tofauti, soko la nyanya, soko jingine na soko jingine tena.
Tuliona tuweke kwenye maeneo haya kwa sababu watu wengi wanapatikana kwenye maeneo haya na wengi wanakuja kufanya biashara zao hapa. Kwa hiyo upatikanaji wa watu ni mkubwa kuliko sehemu zingine, ijapo hata kwenye magesti na mahoteli pia wanatusikiliza.
Mnawezaje kuratibu vituo hivi ndani ya masoko haya? Hatua gani ambazo mlizifanya mpaka mkapata kibali?
Tuliongea na uongozi wa soko, uongozi wa masoko, nao wakatukubalia, tukapata kibali cha kuendesha mikutano hii kwenye maeneo ya masoko kila tulikoomba.
Changamoto moja ya soko ni shughuli na pilikapilika za watu walio wengi. Licha ya kwamba mmetarget eneo la soko kuwapata wengi kufikiwa na ujumbe, mnawezaje kupata takwimu halisi ya kwamba tumekuwa na mahudhurio kadhaa, lakini pia tumekuwa na watu kadhaa ambao wao wamekuwa wafuatiliaji bora wa kila siku?
Kama unavyoangalia nyuma yako, watu wamekaa wanasikiliza na wengine wako kwenye shughuli zao. Hilo linatuthibitishia, maana ni hivyo kila siku. Kwa hiyo wanasikiliza kila siku watu wa namna hiyo.
Asante. Nyuma ya kamera yupo Benson Joseph, na mimi natamani kufuatana Benson Joseph mpaka kwenye moja ya kibanda ambacho kinatazamana na mkutano wetu, tuzungumze mawili matatu na baadhi ya watu ambao pengine walikuwa wakisikia hii sauti. Kaka, karibu karibu karibu. Habari za saizi?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Asa Kwenzali.
Peter, unaweza kuongeza sauti. Umekuwa mfuatiliaji wa mahubiri haya?
Hapana, ndo nafika.
Ndio unafika saizi. Mhusika halisi ni yupi? Nilimuona dada hapa akichambua. Dada, karibu karibu karibu. Unaitwa nani?
Happiness Mlo.
Happiness, tafadhali nisikilize kwa dakika chache tu. Umekuwa ukifuatilia hata kama si kwa kuketi, kwa kusikia sauti.
Ndiyo, nilikuwa nikisikiliza.
Kipi hasa ambacho kimekuvuta?
Kilichonivutia sana ni mahubiri ambayo tunafundishwa kuhusu wasichana.
Wasichana wamefundishwa nini?
Mahubiri yaliyofundisha kwamba tuwe makini sana na tuwe tunachagua kitu ambacho kilicho sahihi.
Wewe umechagua nini sasa hivi?
Kilicho sahihi katika kipengele cha kuolewa.
Umeolewa?
Angalie mtu, hapana.
Umechagua kipi sasa kwenye hayo ambayo ni sahihi?
Kujifunza neno la Mungu na kumchagua, usimwangalie mtu.
Sasa umewaangalia wangapi? Pengine ukipewa nafasi ya kutoa wito kwa wapendwa ambao wanakusikiliza ama bado wana nafasi ya kusikiliza, utawaambia nini? Neno moja tu kwa sababu ya muda.
Ambao wananisikiliza.
Ambacho nasikiliza, ambao wananisikiliza na washauri kwamba wanaposikia neno la Mungu walizingatie, wasilipuuzie, kwa sababu ukiona limekufuata lina maana kwa kila jamii, kwa kila mtu.
Asante Happy.
Asante.
Asante Joseph pamoja na Rehema. Nipo katika kibanda hiki ambacho kinapatikana katika soko la nyanya. Pamoja na hayo pia hiki kibanda pia kina nyanya. Joseph na Rehema, pengine unatamani nikuchukulie zawadi gani katika hivi?
Viazi vitamu hapo ninaviona kwa uzuri, lakini nitakula pale ambapo nitasikia njaa.
Sasa nimegundua ukiachana na viazi vitamu kuna bamia. Nimegundua mna upungufu wa madini ya bamia na nyanya chungu. Ninaitwa Kija Mpunzi kutoka katika soko hili la nyanya hapa Makambako. Niwatakieni baraka na heri za Bwana. Lakini kumbuka nimewezeshwa na Atape, na hizi ni nyayo za mpekuzi, na nyuma ya kamera ni Benson Joseph pamoja naye Abeli Sebastian Kinyongo. Kwako Rehema L pamoja na Joseph Emmanuel.
Tunakushukuru sana Kija Mpunzi na wewe ambaye unazidi kutufuatilia. Tunaelekea katika kipindi kizuri, kipindi cha Turejee Madhabahuni na Mchungaji Jonas Singo.
Na leo Mchungaji Jonas Singo atasimama hapa kwa ajili ya kutupeleka madhabahuni na ataombea wazee siku ya leo.
Tunatumaini katika vituo tunao maboksi kwa ajili ya maombi. Tafadhali andika, weka hapo, lakini unaweza kutuma ujumbe kwenda moja kwa moja kwa Mchungaji Singo. Andika maombi kisha tuma kwenda nambari 0718 42 48 48, 0718 42 48 48. Lakini nikukumbushe kwamba Mchungaji Jonas Singo anakuwepo hapa katika kituo kikuu saa 3 kamili asubuhi na anaweza kukutana nawe ikiwa una uhitaji wa maombi.
Basi kaa tayari kwa ajili ya kubarikiwa na kipindi hiki kizuri na uwe na wakati mzuri katika matangazo haya.
Amina.
Nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amen. Karibu Mang'ombe.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Tunapokuja kwenye madhabahu, na wakati kinanda kinachezwa, sikia hii. Tunapokuja kwenye madhabahu, unaleta nini? Mambo makubwa matatu muhimu. Tunapokuja madhabahuni katika maombi, tunaleta kwanza, tunaleta sifa. Tunaleta sifa. Na nilisema ya kwamba chakula cha Mungu ni sifa. Anastahili sifa, kutukuzwa, anastahili heshima, adhama na ibada. Na jana niliongelea kwa kina. Lakini sio sifa peke yake, unaleta shukurani. Na nasema asante kwa maana fadhili zake zadumu milele na milele. Amina. Na jambo la tatu ambalo tutalizungumza kesho, unaleta ushuhuda. Ushuhuda. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao.
Sasa tunapokuja kwenye shukurani, Daudi anaandika katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 100 na fungu la 4. Daudi anaandika anasema hivi, Daudi anaandika anasema katika Zaburi ya 100 fungu la 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Unajua Zaburi ya 100 ilikuwa ni nyimbo ambazo Israeli ilikuwa ni wimbo wa kushukuru. Ziko zaburi ambazo Israeli walikuwa wakiziimba, wanaingia kwenye malango ya hekalu kwa shukurani, kwa sifa na kumtukuza Bwana. Daudi anatukumbusha, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Unapoomba usiishie tu, yani usiingie tu na unaomba unataka vitu, unataka hiki, unataka kile. Ingia malangoni mwake kwa shukurani. Haleluya. Alafu nywani mwake kwa kusifu. Shukuru kwa kile Bwana alichokutendea. Sema asante kwa yale mambo makuu Bwana aliyokufanyia. Sema asante kwa uhai. Kisa kinazungumza cha mtoto wa mchungaji, na si kisa kwa sababu nilikuwepo. Ilikuwa ni kwenye makambi, na hivyo katika kambi hili tulilokuwa tumealikwa, tulikokuwa tunahudumu, ilikuwa ni saa ya chakula, na mtoto wa mchungaji akaambiwa na mama yake, tupatie ombi. Na yule mtoto akafungua mahotpot, akafungua kila kitu, akakifungua, tukashangaa. Sasa kwa kawaida ombi la chakula linategemewa kuwa fupi, kwa sababu hata hivyo watu wanakuwa na njaa. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, hakuna ombi la chakula refu. Kwa kawaida linakuwa, Baba bariki chakula hiki katika jina la Yesu, amen. Yule binti akafungua mahotpot, akafungua, akafungua, alafu akaanza, Baba tunakushukuru kwa wali uliopikwa vizuri, tunakushukuru kwa maharage, tunakushukuru kwa mboga za majani. Akataja vyakula vyote pale, alafu akasema, Baba tunakushukuru kwa hii meza ambayo siku zote imetubebea vyakula na hatujawahi kusema asante kwa ajili ya hii meza. Tukafikiri ombi limeisha. Akasema, lakini Mungu tunakushukuru, hii picha ya baba hapa sebuleni imekaa vizuri. Hatujawahi kukushukuru kwa hii picha namna inavyopendeza. Baba asante. Nikafikiri amemaliza. Akasema, Baba tunakushukuru kwa hii TV yetu. Sasa ombi likaendelea, nikashawishika, usinihukumu, nikashawishika kufungua macho. Akasema, ndipo nilipogundua mama yake anamsogelea ili amfinye amalize ombi, na kadri mama alivyosogea na binti naye anasogea, huku akiendelea kushukuru kwa kila kitu kilichokuwa pale. Mwisho basi akasema amina. Lakini binti alishukuru kwa kila kitu alichokiona. Hiki ndicho Daudi anasema, ingieni malangoni mwake na shukurani. Haleluya! Shukurani inafanya mambo yafuatayo. Shukurani katika maombi inafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, shukurani inaondoa mawazo yetu kwenye tatizo na inapeleka mawazo yetu kwa Mungu wa mbinguni. Haleluya. Shukurani inafanya jambo la pili. Shukurani inaualika uwepo wa Bwana uwe katikati yetu. Shukurani. Shukurani inafanya jambo la tatu. Shukurani inajenga imani dhidi ya majaribu mazito. Lakini jambo la nne, utashangaa kujua hii. Shukurani inazidisha mibaraka ya Mungu. Shukurani ina multiply God's blessings. Shukurani inazidisha, sio kuongeza. Shukurani inazidisha.
Inazidisha mibaraka. Yesu aliposhika ile mikate na wale samaki katika lile kusanyiko la watu 5,000, Biblia inasema akainua ile mikate na akainua na wale samaki akashukuru. Aliposhukuru, mikate ikaongezeka, samaki wakaongezeka, na watu 5,000 wakala wakasaza. Rafiki, ingia malangoni na uje kwenye madhabahu na moyo wa kushukuru. Leo tunaombea wazee, watu wazima. Hata wewe mwenyewe ukijihisi ni mzee, ukijiangalia kwenye kioo ni mzee. Sitaki kusema kama Pastor Bihene kwamba unaoga ndoo nzima robo tatu ya maji yanabakia mwilini. Mimi nimeita wazee. Na unajua wazee, si uje hapa. Njoo hapa leo tunaombea wazee. Karibuni wazee. Leo tunaombea wazee. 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 Taifa lisilo na wazee ni taifa lisilo na kumbukumbu. Wazee ni hazina. Wazee. Ng'ombe, endelea kumtukuza Bwana wakati wazee wanakuja.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu
Naomba tuwapishe wazee, naomba tuwapishe wazee, tuwatafutie wazee nafasi haraka haraka.
milele.
Tafadhali, tafadhali wazee.
Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko bibi mmoja na mkongojo pale, ningemwomba aje hapa asimame na mimi hapa. Hizi dakika nafikiri zinanitosha. Embu kuna bibi anakuja na mfimbo. Ahadi ya Mungu leo katika kurejea madhabahuni. Zaburi ya 50 fungu la 15 anasema, uniite siku ya taabu, nitakuokoa nawe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mje hapa ninyi wabibi hapa. Ninataka niwaombee ninapoombea hawa wazee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hawa bibi, hebu bibi simama, hey, namna hii, namna hii. Mnaona kuna babu yuko hapa. Jamani, si tuseme amina kwa hawa wazee. Jamani, tuseme amina kwa ajili ya hawa wazee. Hawa wazee wanawakilisha maelfu na mamilioni ya wazee walioko kule kwenye vituo. Wazee nao pia wanamhitaji Yesu. Wazee nao pia wanamuhitaji Mwokozi. Wazee nao wanahitaji kubatizwa. Haleluya! Wazee, Mungu awape maisha marefu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika viunga na viwanja hivi vya kituo kikuu hapa Njombe, leo tunasimama na wazee, watu ambao mikononi mwao wamepita vizazi na vizazi. Bwana, tunakushukuru kwa hawa wazee. Bwana, tunasema asante kwa ajili yao. Wameishi miaka mingi na wameona mengi.
Bwana, hata katika umri wao wa utu uzima nguvu zao zisipungue. Hata katika umri wao ulioendelea sana, Bwana, nguvu zao za kimwili zinavyopungua, Bwana, nguvu zao za kiroho ziwe imara na imara. Bwana, waondolee magonjwa ya uzeeni, waondolee misongo ya uzeeni. Bwana, wapatie watu watakaowalea vema, watu watakaowabariki, watu watakao waelekeza na kuwabeba nguvu zao zinapokwisha. Zaidi sana wazee wawa wape tumaini lenye baraka, tumaini la kuja kwako. Tunatambua unarudi hivi karibuni, na utakaporudi wazee watarukaruka kama ndama. Tunatazamia siku hii. Endelea kuwabariki, bariki uzao wao, bariki watoto wao, waishi miaka ya kuona wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekeza. Bwana, watengenezee maisha yaliyo bora. Tunakumbuka pia wenye mahitaji mbalimbali katika mikutano hii. Bwana, neema yako na baraka zako zikaandamane na watoto wako. Wale wenye changamoto ukawainue, wagonjwa ukawaponye kwa namna ya kipekee. Yesu, tunakumbuka familia ya mzee Richard baba na familia ile ya mwinjilisti wetu. Bwana, ukawape neema na faraja kubwa, kawafunike na upendo na utukufu wako. Ushindi wako katika kipindi hiki kigumu, Bwana, usije ukawapungukia. Wanenee Bwana na ukawatendee mema, na tumaini lenye baraka liwe sehemu ya maisha yao. Neema yako iwe nasi tangu sasa na vipindi vingine, katika jina la Kristo Yesu, amen. Bwana awabariki sana. Wazee mnaweza kurudi. Wapendwa mnaotufuatilia kutoka katika vituo vyetu, usibanduke kituoni. Mchungaji Baraka Sadoki Butoke anakuja na tumaini lenye baraka. Endelea kusubiri, mchungaji anakuja.
Asante sana Mchungaji Jonas Singo katika kipindi kizuri cha Turejee Madhabahuni. Na kumbuka matangazo haya yanadhaminiwa vizuri na kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na chama cha ATAPE.
Tuko katika dunia iliyojaa dhiki, taabu, magonjwa, vita, utandawazi, hali ya kupoa kiroho. Tuko katika nyakati ngumu sana ambazo tunamhitaji Yesu Kristo katika maisha yetu.
Swali ni moja, hivi ni nini kinaendelea katika dunia? Hilo ndilo swali ambalo litajibiwa na Mchungaji Baraka Butoke katika somo zuri ambalo atakuja nalo siku ya leo, na mara baada ya kwaya hii tutakapoimba wimbo mkuu, Mchungaji Baraka Butoke atasimama hapa kunena pamoja nasi.
Jina langu ni Rehemaeli Joseph, niko naye Joseph Emmanuel. Wote tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo mkuu tunapoanza kipindi chetu cha jioni ya leo.
Amina, ubarikiwe na endelea kuwa pamoja nasi.
Yatangazwa Yesu anakuja, mataifa jueni, Kristo Na enzi yote. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka.
Tunaishi katika nyakati za siku za mwisho wa dunia hii.